Chama cha Agano akiwa mgombea wa mwisho kuzindua manifesto yake hii leo kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi, tunawauliza Wakenya, je, manifesto ya mgombea yupi wa urais ina uzito na inaweza ama ina uwezo wa kuendeleza taifa hili la Kenya?
Ile manifesto naona mzuri ni ya Ruto kwa sababu jamaa anajua hasara, anajua wananchi wa chini. Ile kitu naomba sana sisi wananchi wanaumia kwa sababu unga kama ukienda kwa duka unga ni bei kali. Sasa ile tunaomba Bwana Ruto, kama unaweza kuteremsha unga ama uteremshe mambo ya chakula, tunaomba iteremke chini.
Hii maisha iko gumu, hii maisha tumeletewa mpaka unga inakuwa 200, hata ugali saa hii tunakatiwa kabisa ati ni shilingi 30. Eh? Hii ni maisha kweli. Mimi ni dereva si ndio? Lakini mimi maisha hii inanipeleka mbaya, hata mshahara siendi na mshahara. Eh? Mshahara hata mimi siupati. Eh? Kwa ajili ya ile maisha tuko naye.
Ile manifesto ambayo ninaweza nikasema, ukiangalia katika manifesto ya baba iko labda katika akikuja na vile amekuwa na experience kwa gava katika ile muda amekaa, kuna mambo mengi anayajua kuliko katika hii tunaambua manifesto ya labda ya bangi ama ya kuuza vitu kama hivi na hivi vya fisi. So nikiangalia manifesto ile ninaona iko sawa, ni ya baba and at least mtu ambaye ako na experience kwa gava. So katika mimi ninaweza niunga manifesto ya baba nafasi na nikaipatia nafasi rather than katika kupatia manifesto ya mtu ambaye amekuwa katika okay, si kwamba ati niko na ubaya na yeye, lakini one thing ukiangalia kama ni bangi vile imekuwa katika kuharibu vijana hapa katika nchini kwetu Kenya. So mambo na bangi ikae kando, hiyo tu ndio nitasema.
Wacha tuchague huwa anatuangalilia maslahi ya watu wa chini. Nyumba zianguke na unga.
Zenye naangalia naona hiyo mzee baba mama, hiyo naona iko poa. Sasa ukiangalia track record yao si mbaya. Unaangalia mtu kuomba sisa hizi, naiangalia kutoka mbali venye mtu amekuwa minister, amekuwa MP nini. So mimi naona inaweza work compare na hizi zingine. Itasaidia compare na hizi zingine.
Ya Wajackoyah juu tutalima bangi na nyoka, tupate pesa ipelekwe China tulipe madeni.
Manifesto yenye naona ni fiti ni ya baba, kusema tu kweli ni baba, baba best. Kwa sababu baba ni mzee, hata kama atatuiba sana juu amebakisha miaka ni 5, hawezi tuiba tena. Sitatambua tu rau. Economy inaweza badilisha mzae bedhi yako fiti, hata tuiba kama Rojo Ruto anaweza ingia hapa tupigie miaka 5 tena ndio tupigie ingine. Sasa sisi kama maboys magal, maboy child tunasema tu wenyewe ni rao ndo tosha.
Naam, ni maoni ya Wakenya ambayo tutakuwa tunayaangazia kila siku katika.